Inawezekana tuna imani tofauti tofauti hapa, lakini kilichotukutanisha hapa sisi sote kwanza ni kwa kumheshimu Mwenyezi Mungu kwa kumpitia mpendwa wetu, lakini pia kumheshimu mpendwa wetu Mzee Julius John, kumheshimu, kumpa heshima ya mwisho hapa duniani. Tumeelewana eh? Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kusanisha kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwamba imani mwanao alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Julius John Mwiga aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi Na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Mara nyingi sisi kama binadamu tunapoondokewa na mpendwa wetu, baba mzuri, baba mwema, kiongozi ambaye tulimtegemea katika majukumu mengi ya kijamii na ya kiserikali, hata kwa kanisa. Tunapoondokewa na mtu mkubwa kama huyu, mara nyingi tunajikuta tunachanganyikiwa kabisa, na tunajikuta tunakuwa na huzuni mkubwa sana katika maisha yetu, katika nyoyo zetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, katika taifa letu Tanzania tumepoteza mtu mkubwa. Katika kanisa pia tumepoteza mwamini ambaye hakuwa mvivu katika kusali, alikuwa anajitahidi sana, anajituma. Lakini katika familia yake mwenyewe, familia imepoteza kiongozi mwema. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, sisi sote tuna huzuni, tunahuzunika kwa ajili ya huyu mpendwa wetu. Lakini ndugu zangu katika Kristo, sisi sote tuko safarini, na dunia ni kama uwanja, na mara nyingi watu ambao wanaenda uwanjani kucheza, wakishamaliza kucheza kila mtu anarudi kwake. Na kama dunia ni kama uwanja, kwa hiyo sisi ni kama wachezaji, na kila mmoja akishamaliza kucheza anarudi alipotoka. Na mpendwa wetu, mzee wetu Julius John Kuwila amemaliza ya kwake, na filimbi tayari imepigwa, mechi imeisha, ni zamu ya kurudi alipotoka. Lakini mara nyingi sisi tunamlaumu Mwenyezi Mungu, kwa nini umependa kuchukua huyu? Kwa nini umeamua kumchukua? Mbona kuna watu ambao wanamzidi kwa umri bado wanaishi? Kwa nini ni yeye? Hata isingekuwa mtu fulani ambaye anamzidi kwa umri. Lakini Mwenyezi Mungu hana upendeleo. Kila mmoja wetu ana kazi maalum ambayo alipewa na Mwenyezi Mungu. Yaani unapofika huko duniani, unapoumbwa na Mwenyezi Mungu, anakukabidhi majukumu fulani, na majukumu haya ukishamaliza, kama anakupenda sana, anakuambia urudi, usije ukaharibu. Na mara nyingi napenda kuambia kwamba sisi binadamu maisha yetu au sisi binadamu ni kama mazao. Inawezekana mimi ni mchicha, wewe ni mboga ya majani fulani, mwingine ni mahindi, mwingine ni mpunga na kadhalika. Kwa hiyo mkulima mzuri anajua muda maalum, muda mwafaka ya kuvuna mchicha, anajua muda maalum ya kuvuna mahindi na maharage na kadhalika. Na asipovuna muda maalum ya kuvuna, maana yake nini? Mazao yataharibika huko shambani. Na muda mwingine mifugo inaweza yakaja yakamaliza mazao. Kwa hiyo kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda sana, kwa sababu ana huruma mkubwa sana, kwa sababu ana upendo mkubwa sana, ndio maana ikifika zamu yetu anatuambia sasa rudi, usije ukapoteza maisha hapa duniani, usije ukaharibu sifa zako zote, yale yote ambayo umeyatenda, usije kawa mwisho mwishoni hayo yote ambayo ulifanya ikawa kitu ambacho yaani hata mimi Mwenyezi Mungu sitakushukuru.
Amevuna zao lake wakati maalum na muda sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, sawa kama binadamu tunakuwa na huzuni kwa kuondokewa na mpendwa wetu, lakini tukikumbuka kwamba ambaye alimuita ni Muumba wake, hapa lazima tupate faraja, kwa sababu amerudi alipotoka. Sasa yeye ametutangulia, sisi tuko katika foleni kuelekea huko yeye anaenda, yaani mbinguni. Lakini somo la kwanza kama tulivyosikia inatuuliza sisi, kwani kuna kitu ambacho kitatutenganisha au kitatuweka mbali na upendo wa Mwenyezi Mungu? Hili somo linataka kutuambia kwamba japo kuwa tuna huzuni, japo kuwa tumeondokewa na kiongozi bora, japo kuwa tumeondokewa na mpendwa wetu, mtu ambaye tulishirikiana naye katika majukumu mengi, katika mambo mengi, hayo yote yasitufanye kumwacha Mwenyezi Mungu au kukata tamaa katika kufuata Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyu tuko hapa tunakuwa na huzuni kwake, kumbe yeye yuko huko mbinguni ameshapokelewa, wanamshangilia huku, ana furaha, malaika wanamshangilia, Mungu ameshampokea yeye, amejazwa na furaha kwamba ameshapokelewa na Baba yake, alafu sisi tuko hapa tunalia. Kwa hiyo hata yeye akitazama chini akituona kwamba yeye ana furaha na sisi tuna huzuni, hata huko mbinguni tutamkosesha furaha. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tupokee msiba huu kwa imani kubwa, tukijua kwamba mpendwa wetu kwa kupitia kazi ambazo amezifanya kwa uaminifu, kwamba Mwenyezi Mungu ameshampokea. Lakini ndugu zangu katika Kristo, Injili ilikuwa inatuambia na sisi sote tujiweke tayari, kwa sababu mimi na wewe hatujui muda, hatujui siku, hatujui saa. Kwa hiyo kifo, Mwenyezi Mungu anaweza akatuambia kwamba zamu yetu imefika. Hata mimi ambao niko hapa mbele yenu, inawezekana baada ya misa unasikia kwamba padre mmoja pale parokia ya Vwawa amefariki. Unaanza kujiuliza ni yupi? Ni yule mfupi. Sisi mapadre hapa wafupi tuko wengi. Tunaanza kujiuliza ni yupi mweusi? Hatuna weupe hapa. Mwingine anaweza akajiongeza akasema ni yule ambaye ana kipara. Anasema mbona wengine ambao wanaishi nao karibu wote wana kipara. Lakini mmoja anaweza kuwa na akili ya ziada akasema ni yule ambaye Kiswahili kinapiga chenga. Anasema sasa ni yeye. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo hapa sasa ndio utatambua kwamba kumbe Padre Joseph ndio yeye amefariki. Na wakati sote tuko kwenye misa tulikuwa hatujui kwamba baada ya misa ndio zamu yake. Kumbe. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, Yesu anatuambia nini? Yaani kila mara tuishi maisha mema. Tuishi kama yaani leo ndio siku ya mwisho kumaliza safari yetu hapa duniani. Yaani tuishi kama yaani hatutafika kesho. Na maana gani? Yaani tuishi kwa kutenda mema, ili Mwenyezi Mungu atakapotuambia kwamba muda umefika, angalau na sisi tuweze kupokelewa huko mbinguni bila madoa. Lakini tukianza kusubiri, oh, ngoja kwanza nile bata leo, kesho inawezekana ndio nitakufa, hatuwezi kujua. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, sisi sote tuendelea kumfuata Mwenyezi Mungu kwa uaminifu zaidi. Tuendelea kumtumikia watu, kuwatumikia watu kwa uaminifu zaidi. Lakini kwa kushangaza, kuna baadhi yetu, sio baadhi yetu, sisi tulio wengi, tukishasikia kifo, yani tunaanza Tetemeka, tunaanza kuogopa. Yaani tunaanza, yaani baadhi yetu tukishasikia kifo, tunaanza yaani hatujui tuzime moto au yaani hatuelewi tunajisikiaje. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, tunaogopa kifo sana. Alafu tunasahau kwamba bila kifo hatutaweza kumrudia huyu mpendwa wetu, yaani Mungu ambaye anatupenda sana. Kumrudia ili tuweze kupata tuzo ambayo tumeahidiwa na yeye. Sasa baadhi yetu tulio wengi hapa, yaani tuna maumivu makali, hadi pressure imepanda, baadhi pressure imeshuka, baadhi hadi sukari imepanda na kushuka, yaani hivyo, baadhi kichwa kabisa kinauma kwa sababu ya kuondokewa na mpendwa. Lakini sio kwamba tunaondokewa, lakini kitu ambacho kinatuogopesha zaidi ni kifo. Hata Mungu akituambia sasa hivi wangapi wanataka kufa, hakuna mtu ambaye atanyosha mkono hapa, kwa sababu tunaogopa kifo. Lakini tukiambiwa wangapi wanapenda kwenda mbinguni hapa, sisi sote tunanyosha mkono. Lakini kufa hatutaki kufa. Hatuwezi kwenda mbinguni bila kuonja kifo. Kwa hiyo tusiogope kifo, tusije tukapoteza muda kabla wakati. Na nimewahi kuambia wale ambao walipata ajali wakiwa wanaelekea sehemu fulani, na walipopata ajali ikaonekana wote wamekufa kabisa, na wakapelekwa mochwari, yaani nyumba ya kuhifadhi maiti. Walipopelekwa huko usiku, na kama unajua kwamba baridi inakuwa pale, kunakuwa na baridi kali sana. Usiku dereva akaamka, kumbe alikuwa hajafa, amezimia tu. Kwa hiyo alipoamka akatazama kushoto na kulia, akakuta wako wengi chumbani wamelala wote. Akawa anajiuliza, yeye hajaenda kwenye kongamano na yeye yani ameshangaa tu kwamba amelala na watu wengi. Kwa hiyo alipogusa mtu mmoja akafikiri kwamba anamwamsha amuulize wako wapi, hajasikia. Akaamsha mwingine, hajasikia. Kwa hiyo ndio akaenda akawasha taa. Alipowasha taa akatambua kwamba yuko mochwari, yaani sehemu ya kuhifadhi maiti. Huyu akachanganyikiwa kabisa dereva. Kwa bahati nzuri akaenda pale mlangoni, kumbe wale ambao wanafanya wahudumu hawajafunga mlango. Akashukuru Mungu, akatoka kwa mbio. Kwa bahati nzuri tena wale wahudumu madaktari walikuwa wanazunguka zunguka usiku kuwahudumia wagonjwa. Akasema basi atakuwa ameshapata msaada. Akaenda huko wodini kwa unyenyekevu kabisa. Alipofika huko akawaambia, akasema daktari, samahani sana. Samahani kwamba mimi naelekea Morogoro, halafu sijui niko wapi. Wakamuuliza, kwani wewe ulikuwa wapi? Umetoka wapi? Akawaambia nilikuwa pale. Wakamwambia wapi? Akawaonyesha pale ile nyumba pale nyeupe. Wakamwambia mochwari. Akasema ndio. Waliposikia kwamba alikuwa mochwari, madaktari wote ndio. Baadhi wanarukia madirisha. Kwa bahati nzuri ya bahati mbaya, mmoja wapo wakati anarukia akaanguka, akapiga kichwa chini akafa. Ndugu zangu katika Kristo, akawa anaogopa kifo, akakutana na nini? Na kifo. Huyu hajui cha kufanya kwa sababu madaktari wote wameshakimbia. Basi akatoka huko akaelekea getini. Alipofika huko getini, walinzi wako wawili wanapiga stori, mmoja ana bunduki, mwingine hana chochote. Ndio hapo akaomba msaada kwao kwamba yeye alikuwa huko mochwari. Hawa walinzi waliposikia mochwari, yule ambaye ana bunduki akasogea nyuma, akaweka bunduki sawa sawa, akamwambia ukisogea na kuua, angalia kifo. Yule mwingine ambaye Yuko mbinguni, anafurahia maisha huko. Mimi na wewe tunaanza kulia, tunaanza kuogopa, yani maisha yetu yatakuwaje? Baada ya kuondokewa itakuwaje? Nafasi yake nani atachukua tena katika familia, katika kanisa na katika jamii na katika serikali? Kila mmoja wetu ana huzuni. Sasa tujiulize, mimi na wewe tukifa sasa hivi, huyu mpendwa wetu yuko mbinguni, tujiulize, mimi na wewe tuko tayari? Tuna uhakika kwamba tunaenda mbinguni? Tumejiweka tayari? Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, naombeni sana. Sawa, kama binadamu tunaumia, lakini naomba sana tusiumie sana, tukiwa na imani kwamba ndugu yetu Julius John Mwega yuko mbinguni na amefanya kazi vizuri, amekuwa pamoja nasi, ametenda mema kadiri ya yale ambayo alikabidhiwa. Kwangu kukaa hapa Buwawa, sijawahi kusikia kwamba huyu mpendwa wetu alipigana na mtu au aliparazana na mtu, sijawahi kusikia, kwa sababu sisi binadamu kama mtu ni mkorofi mkorofi, lazima tutasikika huko mtaani, na wengi tukishakufa ndio watu wanaanza kusema habari zetu mbaya mbaya na nzuri nzuri, lakini kwa kushangaza sijasikia habari mbaya kwa husu huyu mpendwa wetu. Kwa hiyo ndugu zangu katika Kristo, sisi sote tuendelea kusimama imara kwa kumwombea mpendwa wetu. Kama bado yuko safarini, hajafika kabisa mbinguni, tuombe Mwenyezi Mungu kwa kupitia adhimisho la misa hii, Mungu ampokee. Lakini kama tayari yuko mbinguni, sisi sote tumepata bahati kwa kuwa na mwombezi mwema. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tusimame tukiri imani yetu.
Mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi, kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo.
Ndugu wapendwa, kumwombea Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alimfufua katika wafu. Tumuombee marehemu wetu Julius John Mwega katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini.
Umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uyakamilishe ndani yake uliyoanzisha katika ubatizo wake, ee Bwana.
Twakuomba utusikie.
Umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika Yake hapa duniani, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Bwana, uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele waangazie, wapumzike kwa amani ya mfufuka. Amina.